Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waislam, hatuna zaidi ya kusema alhamdulillah ala kulli hal, na tunamswalia tena mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kuwahusieni kwa wasia bora wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kufanya hivyo, kwani hakuna kitakachotusaidia si katika maisha haya ya kilimwengu wala maisha yajayo huko akhera twendako, isipokuwa ni ziada ya takwa zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika waja wake wa mchao. Waislamu, aya tuliotanguliza kusema inatukumbusha na inatutayarisha namna ya kitu ambacho kiko mbele yetu au tunaishi nacho, lakini hapo hapo inatupa namna ya kukabiliana nacho. Uislamu unatuambia tutake tusitake, kwa sababu ya imani zetu tutapigwa vita. Vita ya kwanza ni uchumi. Vita ya pili nafsi zetu, kwa maana ya roho. Ya tatu propaganda za kupelekea hayo mawili. Vita kuhusiana na uchumi, inshallah tutaeleza, japokuwa nyie hilo jambo mnalijua. Vita hata vya kupelekea kuuliwa, kufungwa, vitu viko wazi maadamu Mwenyezi Mungu kashataja na nyie mnajua. Tutaeleza kama tunavyoeleza mara kwa mara, lakini leo nataka nianzie kwa hili la tatu. Tufanye kama picha ya Kihindi. Wengi nyie hapa mlikuwa mnapenda sinema za Kihindi. Sinema za Kihindi unamuona kwanza Amitabh Bachchan kamuua mtu, ndo inaanza, kisha baadaye unaambiwa kwa nini alimuua. Inaanza mwisho kisha inakuja mbele. Na wote zamani mlikuwa mnakwenda Cameo, Avalon au Drive-In kule, mnaenda kuangalia Amitabh Bachchan na kina Dharmendra. Sio vibaya kuleta mifano hii. Wale wanaanza nyuma kwanza, unaona tu Amitabh Bachchan kafungwa, kisha unaambiwa kwa nini kafungwa. Hata Musa Kundecha zamani alikuwa anakwenda sinema. Sasa tunaanza hii ya mwisho hii. Mungu anasema mtasikia propaganda. Wallahi, subhana al-Malik al-Quddus, Qur'ani kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fabil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Allah, kitabu kikubwa sana. Mwenyewe anasema kitabun la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Kitabu ambacho hakina iwaj, yani hakina kombo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ameiteremsha Qur'ani wa lam yaj'al lahu iwaja, na wala hajaifanya kona kona, iko hivi. Wewe rudi kwenye Qur'ani utafanikiwa. Anasema katika maisha yenu kama Waislamu, moja katika vita ni mambo ya media, habari. Ndio, wala tasma'unna minalladhina utul kitaba wa minalladhina ashraku adhan kathira. Na wallahi dunia nzima sasa hivi sehemu kubwa ya media inashikwa na wasiokuwa Waislamu. Nyinyi wote mashahidi wa hilo. CNN hizo, BBC hizo, Al Jazeera, hata kama unaona inaitwa Kiarabu Al Jazeera, wenyewe hao hao. Basi mpaka hizi TV zetu hapa nyumbani wenyewe hao hao zinafanya kazi kubwa. Kwa nini? Ni misdaq kaulihi ta'ala, wala tasma'unna minalladhina utul kitaba wa min qablikum wa minalladhina ashraku adhan kathira. Ni kuonyesha kwamba moja katika matatizo mliokuwa nayo nyinyi hivi sasa ni nini mnakisikia kupitia katika media zenu. Natakiwa tumuwe makini sana katika jambo hilo. Mifano iko mingi, hatuwezi kuieleza yote katika hutuba. Hutuba ni dakika 10 15 tu. Lakini nataka kusema kuna kitu nimekiona juzi juzi katika TV zetu hizi hizi. Kuna programu inayoendeshwa inaitwa Star Jae.
Star ajaye, star ajaye. Hii inalenga nini? Ni kulenga nyota ajaye baadaye. Katika nini? Katika mambo ya kipumbavu tu, mambo ambayo hayana faida yote. Na waliolengwa kama kawaida ya maadui siku zote hawana haja na wewe mtu ambaye ushafikisha umri wa miaka 40, 50, 60, kesho na kesho kutwa watu watakufukia, watajua wenyewe wakuzike mwenye mkuu au kwetu Kisiju, watagombania gombania. Lakini wao wanaangalia miaka 100 ijayo, ndio huyo mtu anatafutwa, anaitwa star ajaye. Unaambiwa wewe nyumbani kwako, chukua simu yako alafu muweke mtoto wako mbele, umpige picha, aimbe nyimbo yoyote, aimbe nyimbo ya Diamond, ya Alikiba, sijui nani mwingine, Khadija Kopa, aimbe vizuri, kisha itume huko. Ikienda kule itapigiwa kura. Ikipigiwa kura mtoto wako atapata hela milioni ngapi sijui, nyingi. Wewe unaweza kuliona jambo la kawaida sana hili sana na ukalifurahia, na hakika hapa kuna watu kama sio huko chini na huko juu kwa kina mama wengi washatuma picha za watoto wao. Simu sio wanayo bwana, simu wanayo tena, unaambia unamvalisha vizuri kabisa na unachanguliwa kule maudhui. Kazi ya Qur'ani ni kukukumbusha wewe, wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba wa min qablikum wa minal ladhina ashraku adhan kathira. Zamani huko nyuma huko, tajiri mkubwa kabisa duniani ni yule ima anamiliki migodi kama hivi tulivyomsikia huyu nani, Kaiser huyu juzi, mtu gani sijui huko, mimi jina lake lishanitoka, Laiza sijui Kaiser, kachukua bilioni 7 yule. Au mtu mwenye kumiliki visima vya mafuta, ana mafuta mengi. Hao ndio matajiri wakubwa. Lakini wallahi sasa hivi dunia kwa sababu ya hii, wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum, wale wote sio matajiri. Tajiri ni mtu ambaye kwamba anamiliki masala ya kueneza habari za ovyo ovyo, habari za ovyo ovyo. Pipa moja la petroli tuchukue mfano, bei yake sasa kule Saudia ni chini ya dola 100 kasoro kidogo, tufanye dola 100, dola 100 sasa hivi. Lakini kuna simu inauzwa dola 1000. Jiulize wewe mwenye akili timamu uliokuja kuswali Ijumaa na kusikiliza maneno haya, hivi simu hiyo uliokuwa nayo ambayo umeinunua dola 3000 au dola 300, yametumika mapipa mangapi ya petroli au rubi kiasi gani ikajenga mpaka ikawa simu ina hela nyingi katika kununuliwa na kuuzwa zaidi ya pipa la petroli na rubi? Hapana. Wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba wa minal ladhina ashraku adhan kathira. Sasa hivi tajiri, ndugu yangu, umekaa hapa, sio yule mwenye kumiliki mgodi wa madini ya aina yoyote, isipokuwa tajiri mkubwa kabisa duniani sasa hivi ni mtu mwenye kumiliki mipango ya software. Na nasema haya kwa kuwa najua na sio nabahatisha. Mimi nina vipindi vingi vinaruka katika YouTube, vingi sana, na alhamdulillah kule sasa hivi mimi naanza kupata mzigo, lakini siwezi kumshinda Diamond kwa nyimbo yake ya dakika 4. Mimi nakaa na vipindi vya saa nzima nzima, unaona hiyo ikitoka pale inaruka hivi muda si mfupi, basi naweza kukaa miezi 6 nikapewa dola 300. Lakini Haji Manara akiamua kuizungumzia Simba katika ukurasa wake dakika zake 3 tu anachukua milioni 20. Wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku adhan kathira. Qur'ani imekuja kukuzindua wewe uliokaa hapa, umeweka masikio macho yako unanitizama, hebu zingatie wewe wapi unakwenda, na imekutayarishia, imetaja vita namna hii tatu, vile viwili tuviache, tunaanza Kihindi leo.
Tunaanza hii ya mwisho. Wasiwasi wangu, namaliza hutuba sasa. Wasiwasi wangu miaka 20 kuanzia sasa, hivi vizazi ambavyo nyinyi mnavizaa alafu mkaviita majina mazuri, na sasa kuna ugomvi wa kugombania majina baina ya baba na mama, mtoto aitwaje? Nazo kesi mie nyingi humu kwamba baba anataka mtoto aitwe Mbegu Kawambwa, lakini mama hapana, mtoto huyu hata ikizimika anaendelea, mtoto huyu aitwe Mutribu kwa jina la Kiarabu. Kuna ugomvi mkubwa kwamba jina hili limekaa Kiislamu Islamu. Hapana, ndugu yangu Muislamu, Uislamu sio dini ya majina. Uislamu haizingatii jina. Alislamu laisa dinul mabani wal asma, innama alislamu huwa dinul maani. Uislamu sio jina ya majina. Unaitwa Walidi, unaitwa Abdurrahmani, unaitwa Musa, unaitwa Uthman ibn Affan, unaitwa Umar ibn al-Khattab, sijui unaitwa Hudhaifa ibn al-Yamani. La, Uislamu unataka hata ukiitwa jiwe, lakini wewe unaishije? Itwa utakavyoitwa, itwa panga, itwa kisu, itwa mdudu. Juzi niliwaambia watu pahala, tizama majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana majina mazuri, lakini ukienda mbele kidogo kuna majina ukiyafasiri kwa lugha ya Kiarabu unaweza ukarukaruka wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika nasabu yake ana mzee wake mmoja anaitwa Kilabu. Anaitwa Kilab. Kilabu ni plulo ya kalbu. Kilab ni mambwa, anaitwa mambwa, ndio kilabu. Mambwa mengi yanaitwa kilabu, mmoja kelbu, mbwa. Lakini wewe si unasoma katika nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta Ibnu Kilab. Kuna mwingine anaitwa Al-Mudrika, Mudrikata, limekaa vibaya vibaya hata kulitamka. Ndio kama hilo jina la kwenu Songo Mbingo ndio Mudrika. Lakini unaonaje majina yale namna yalivyokuwa matamu? Kwa sababu ukija nayo yanaishia Muhammad bin Abdillahi Rasulullah, yanakuwa matamu. Mshairi mmoja anasema, kunibna man shikta waktasib adaban yughnika mahmuduhu ani nasabi. Allah, kunibna man shikta waktasib adaban yughnika mahmuduhu ani nasabi, yani kuwa mtoto wa yoyote, yani jina la baba yako liwe vyovyote, baba yako awe kabila lolote, baba yako awe ni mfanyakazi wa popote, lakini iktasib adaba, we chunga Uislamu, ishi Kiislamu, kuwa muumini wa kweli. Yughnika mahmuduhu ani nasab, Uislamu utayaficha yale mabaya ya nasabu na majina mabovu ya ukoo wenu. Uislamu wako ukiwa mzuri, umesimama vizuri, jina lako baya litakufa, litakuwa hilo hilo baya ndio watu watalipenda kwa sababu ya Uislamu wako. Lakini kuwa na jina zuri kama vile Walidi, Alhadi, Umar bin Uthmani bin nani sijui, lakini kwa Uislamu mbaya, majina haya yote yatakuwa nayo yananuka. Wasiwasi wangu tunapokwenda kwa hivi vitu vidogo vidogo vya wewe kumpiga picha mtoto wako ukairusha kule ili kesho tumuone ndo star ajaye. Star ajaye katika nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Amir Uqba ibn Amir, tena hadithi muttafaq, ameitaja Bukhari na ameitaja Muslim katika vitabu vyao. Anasema Uqba bin Amir, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda katika makaburi ya Uhudi, na ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Akawazuru wale mashahidi wa Uhudi na akaswali pale salatahul mayiti, kisha mbio akarudi katika membar kama mimi nilivyopanda hapa, akasema maneno haya, na mimi namnukuu nipate kumaliza. Alisema maneno haya, akasema wallahi innama ana faratun, sasa mimi ni akiba yenu. Sasa sijui ndio Walidi wetu, innama ana faratun, mimi ni akiba, nitumieni vizuri akiba.
Wa innama ana shahidun alaikum, na mimi ni shahidi yenu huko tunapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa inni al'an la anzuru ila haudhi, na mimi hivi sasa hivi anasema nipo macho yangu yanaangalia kisima changu cha kipekee, kisima ambacho kila mja atahitaji anywe siku ya Kiyama kutokana na joto kali la siku ile. Watu wote watakimbilia, lakini hakuna atakayekunywa kisima hicho ila yule ambaye kwamba amekamilisha vigezo na sifa za unywaji wa kisima hicho. Kisha akasema wallahi inni ma akhafu alaikum an tushriku ba'di. Anasema mimi siogopi. Kabla ya kusema maneno akasema wa inni utitu mafatiha khazaini al-ardi. Sasa mimi hii dunia yenyewe mtume nimepewa funguo zake. Anayetaka dunia ninaweza kumpa, na anayetaka kumnyang'anya mimi kama mtume anasema naweza kumnyang'anya dunia yote mimi ninayo kwa mipango nilokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamaliza kipande ninachokitaka akasema wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di. Anasema mimi siogopi kwamba mtakuja kuwa washirikina baada yangu, siogopi hicho kitu, kitu kidogo sana. Japokuwa sisi sasa hivi tunaogopania ushirikina, mtu kidogo mshirikina huyo, mshirikina. Bwana wa mabwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi siogopi kwamba eti iko siku mtakuwa washirikina baada yangu. Angalia anachokiogopa, anasema isipokuwa nachoogopa mimi, Mwenyezi Mungu atakuachieni hii dunia, mtaanza kushindana kwa ajili ya kuipata dunia kwa thamani ndogo sana, 1,000,000, 200,000, 50,000, koti, kofia. Kuna watu humu wanabadilisha imani zao kwa kupewa kapero. Anasema hawa ndio nawaogopea mimi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, tusibabaishwe na umaskini tuliokuwa nao, tusibabaishwe na vita vya kiuchumi ambavyo kwamba tunapigwa, tusibabaishwe kwamba iko siku moja roho zetu zinaweza zikatoka kwa sababu tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sisi tupambane na miongozo aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Kila unayemuona na kila unayemsikia, e bwana ana mpango wa mtoto wake awe star ajai, muulize star ajai katika nini? Star ajai katika nini? Andaa jamii, jamii ambayo kwamba itakuja kusimamia mambo yenu kama Waislamu. Andaeni misikiti mnayo, madarisi mnazo, miongozo mnayo, ela mnazo, akili mnazo, ilmu mnazo na uhai mnao. Tumieni vitu hivi kwamba isije leo wewe unakufa mtoto yako ndo anaitwa shoga mkubwa duniani. Wewe umekufa mtoto wako kasuka nywele mpaka vidoleni. Wewe umekufa mtoto wako ndio malaya. Wewe umekufa mtoto wako anaitwa kahaba. Yale yote yale yatakurudia siku ya Kiyama. Mambo ya staajai, mambo ya kipuuzi. Muislamu ni yule ambaye kwamba anafuata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nao. Mwanadamu ule umwamini Mwenyezi Mungu, jiokoe wewe na hakika unamuokoa mkeo na watoto wako katika adhabu ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.